Mtoto aliyeibiwa mwenye umri wa miaka 3 na miezi 10 aliyepotea tarehe 18 Aprili 2026 katika eneo la Kona ya Bwiru, wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza baada ya kuchukuliwa na mtu asiyejulikana aliyemtumia pikipiki. Mama wa mtoto Neema Julius Sesele, miaka 19, mkazi wa Nyampala B, alieleza kuwa aligundua kutoweka kwa mtoto wake alipokuwa katika shughuli zake za kila siku na ndipo aliporipoti tukio hilo katika kituo cha polisi Kirumba akihofia usalama wa mwanaye.
Nikakuta hamna mtoto, ikabidi nirudi mpaka nyumbani. Nikahisi labda kuna majirani wamepita wameondoka naye, nikakuta hamna. Nikarudi kazini. Ile nimerudi kazini nikapata kuna taarifa, maana huyo mdada wa saluni ana duka lingine la mayai. Huyo mdada aliyoko kwenye duka la mayai akaniambia unamtafuta nani? Nikamwambia mwanangu, nilimuona akiwa amepakiwa kwenye boda majira ya saa 5 akiwa anaelekea maeneo ya Kilimahewa. Ikabidi niende huko huko juu kutafuta. Ile narudi tena nikakuta taarifa na wengine pia wanasimulia kwamba walimuona akipandishwa boda, na katika kupandishwa boda na maeneo aliyopita ni hayo maeneo ya kazini, maana kuna kijana yuko hapo anapika chapati, akaniambia nimemuona tena, hadi mtoto akawa ananipungia mkono ananiambia anko bye. Mimi sikutaka kukuambia kwa sababu nilijua anapita hapa hapa na wewe uko hapa hapa. Nilivyogeuka nikakuona nikajua unafahamiana naye, umempa huyo mtoto ampeleke sehemu labda atamrudisha. Nikamwambia hamna, mimi sijampa mtoto na sijui kama mtoto kapotea, mimi najua yuko saluni. Kwa hapo ikabidi waende kwa mwenyekiti. Walivyotoka hapo, tukaenda kituo cha polisi Kirumba, tukatoa taarifa, tukaandikiwa RB, tukaambiwa nendeni, kufikia kesho muda kama huu mliokuja kuripoti, kama hajaonekana itabidi mrudi. Sawa, tukakubaliana tukarudi. Tulivyorudi mimi nilienda asubuhi na mapema nikaamka, ikabidi nianze kumtafuta yule mtoto. Kwangu mimi nashukuru sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunisaidia kumpata mwanangu, kwa sababu nilikuwa sijui nitampata wapi, ila kwa ushirikiano wao nashukuru sana serikali ya Mama Samia.
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi ya juzi mnamo kwenye saa 10 nilipigiwa simu na mjumbe wangu wa mtaa ambaye alikuwa pale ofisini akiniambia kwamba kuna mama moja aliyekuwa akiuza samaki, huwa kazi yake ni hiyo, amekuja pale ofisini mnamo wa saa 6 akimleta mtoto aliyekuwa amepotea, akimkuta pale maeneo ya makaburi ya Buzuruga. Nikafika nikamkuta yule mtoto yuko pale ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 3 na nusu. Nikauliza kwamba ameletwa na nani, ndo nikawa nimepewa maelekezo hayo kwamba na mama mmoja muuza mboga samaki amemwokotea maeneo hayo. Sasa na mimi nikachukua jukumu la kuwapigia wenyeviti wenzangu kama ilivyo kawaida yetu, kwa sababu kila mwenyekiti anapopata mtoto tunataarifiana wenyeviti kama kuna mtu ambaye amekuja kuripoti kama amepoteza mtoto. Nilifanya jambo hilo kwa wenyeviti wenzangu wote, pia na mabalozi wangu, nina mabalozi 20 kwenye mtaa wangu wa Nyamuge. Kila balozi nilimpa taarifa kwamba kama kuna mtu atakuwa amepoteza mtoto basi tuwasiliane. Lakini ilipofika minamo ya saa 1 kabla sijampata mzazi wa mtoto, nilitoa taarifa kwa afisa ustawi wa kata Nyasaka, na pia kesho yake nilienda nikaendelea kutoa taarifa hizo hizo kuwakumbushia wenyeviti wenzangu, wakaniambia bado hawajampata. Lakini juma ngapi, Jumapili ikaja ikaonekana afisa ustawi wa kata alitakiwa aje kumchukua, lakini akawa amebanana, hakuweza kufika maeneo ya ofisini kwangu. Nikaendelea kubaki naye hadi pale ilipofika jana Jumatatu mnamo ya saa, akawa ameniambia kwamba jana ndo angekuja tena pia kumchukua, lakini akawa amebanana. Sasa kutokana na kubanana kwake imefika saa 1, saa 2 na nusu nikapigiwa simu pia na afisa ustawi huyo huyo niliyekuwa nimemwambia kuna mtoto nimempata ambaye nimeletewa hapa na mwananchi kwamba amemtoa huko maeneo ya makaburi. Sasa akawa ameniambia kwamba wazazi wamepatikana, ndio tukawa tumechukua jukumu la kuwakabidhi mtoto yule mbele ya wazazi wake na mbele ya viongozi wa kipolisi.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, uchunguzi ulianza mara moja na ukijumuisha kuwahoji mashahidi pamoja na kutumia picha za CCTV zilizomuonesha mtuhumiwa akiondoka na mtoto. Aliongeza kuwa mtoto huyo alipatikana tarehe 20 Aprili mwaka 2026 usiku akiwa ametelekezwa katika makaburi ya Nyasaka kisha kuokolewa na wasamaria wema na kupelekwa hospitali kwa uchunguzi zaidi, huku jitihada za kumkamata mtuhumiwa zikiendelea.
Mtoto huyu ambaye alipatikana aliweza kukutwa akiwa na michubuko sehemu za usoni. Aliweza kuchukuliwa na askari na kupelekwa katika hospitali ya Sekou Toure kwa uchunguzi zaidi. Wazazi wa mtoto huyo ambaye ni mama anaitwa Neema Julius Sesela miaka 19, kazi yake mamalishe, na baba yake aitwaye Mwankunja Edward, miaka 30, kazi yake fundi seremala, wote wakazi wa mtaa wa Ghana Mnyampara B, wilaya Ilemela. Wote wamemtambua mtoto huyo kuwa ni mtoto wao, na waliweza kueleza kuwa mtoto huyo wakati anatoweka hakuwa na majeraha usoni, michubuko. Mtoto huyo alipopatikana afya yake ilikuwa amechoka na amedhoofu, huku akiwa na michubuko usoni. Uchunguzi wa afya ya mtoto huyo unaendelea kufanyika katika hospitali ya Sekou Toure, na jeshi la polisi limeendelea kushirikisha askari wake kwa kitengo cha dawati la ukatili wa makosa ya kijinsia na watoto katika kuchunguza tukio hilo kwa kina. Hali ya yule mtoto inaendelea kuimarika, japo anaendelea kufanyiwa uchunguzi wa kina kuhusiana na hali ya afya yake. Iliyokuwa imepatikana kwenye CCTV footage iliweza kuonekana tangu jana asubuhi ikisambaa katika mitandao ya kijamii. Picha hiyo ni ya mtoto huyu ambaye amepatikana akiwa hai, akiwa salama, japo bado anachunguzwa hali yake ya kiafya. Mtuhumiwa aliyehusika na tukio hilo na pikipiki yake bado vinatafutwa. Kutokana na tukio hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linatoa wito kwa wazazi wote wa mkoa huu kuendelea kuwa na usimamizi wa karibu kwa watoto kwa ajili ya kuweka hali ya usalama wao. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya wakina mama ambao wanajali utafutaji kuliko kuwa karibu na watoto, na hivyo kujikuta katika matukio ya wizi wa watoto kwa sababu tu watoto hawana uangalizi